Kama umeachana na mpenzi wako za muda mfupi au kwa muda mrefu, halafu kila mtu akaendelea na maisha yake, lakini ghafla ukaona kuna vijidalili fulani huyo mpenzi wako wa zamani anaanza kuvionyesha ambavyo wewe huvielewi. Sasa unaanza kujiuliza kwamba huyu ana maana gani? Amenitumia meseji hii anamaanisha nini? Amenimisi? Ananipima? Ama ni kitu gani? Sasa unakuta wakati huo na wewe unatamani yeye afunguke ya moyoni, akwambie anajisikiaje juu yako. Lakini bahati mbaya zaidi hafunguki, anaendelea tu kukuonyesha vijidalili fulani fulani ambavyo wewe vinakuacha njia panda. Sasa unabaki kujiuliza, nitajuaje kama huyo ex wangu amenimiss? Basi leo nina habari njema kwako. Kama upo katika hali hiyo, video hii itakupa majibu yote. Nitakwenda kukwambia dalili 5 za uhakika kwamba ex wako amekumiss, na si tu amekumiss, bali anataka mrudiane. Unachotakiwa kufanya ni kutulia tu na kunisikiliza. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe. Pia usisahau kulike video hii. Dalili ya kwanza inayoashiria kwamba ex wako amekumiss na anataka mrudiane, atakuwa anakumbushia yale mambo ya zamani ambayo mlikuwa mkiyafanya pamoja. Unaweza shangaa tu ghafla anakutumia message au anakupigia, afu anakuambia hivi, unakumbuka ile siku tulienda mjini, tukafanya shopping, tukakosa nauli ya kurudia, tukaanza kutembea kwa miguu. Unakumbuka? Wewe utamwambia yeye ndio nakumbuka. Basi ndo nimepita kwenye lile duka hapa sasa hivi. Yaani nikajikuta nakukumbuka, nikaikumbuka kweli ile siku. Basi akishakukumbushia kama hivyo, mtapiga story mbili tatu za hapa na pale, afu baada ya muda anapotea. Hasemi kitu kingine chochote kwamba turudiane au vipi. Siku nyingine tena ataibuka hivyo hivyo, anaanza kukumbushia. Kwa hiyo utakapoona hivyo, jua kabisa kwamba huyo ex wako amekumiss. Hiyo ni ishara ya kwamba kila akikaa anakuwa anakufikiria, au kila akifanya kitu fulani anakuwa anakumbuka yale matukio ambayo mlikuwa mnayafanya. Hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba ex wako amekumiss na anakuhitaji sana katika maisha yake tena. Dalili ya pili, atakuwa anajitahidi kubadilika na kuwa mtu bora zaidi kuliko zamani. Kwa mfano, kama ex wako alikuwa ni mtu mlevi sana kupindukia, na pengine labda hiyo ndio ilikuwa sababu kuu ya nyie kutengana, au ilikuwa ni sababu kuu ya nyie kugombana mara kwa mara, basi utamwona anabadilika, anaanza kuwa mtu wa kwenda ibadani, anaachana na makundi mabaya. Kama alikuwa anakwenda klabu anaacha, na atahakikisha hayo mabadiliko na wewe unayaona. Hata kama huyaoni, basi atahakikisha anatumia hata marafiki kukufikishia message. Utashangaa tu marafiki zako wanakwambia, fulani amebadilika, fulani siku hizi amekuwa anaenda kanisani au anaenda msikitini, fulani siku hizi anavaa vizuri, anavaa nguo nzuri, havai uchi. Kwa hiyo yani, ili mradi anajitahidi awe bora zaidi, yani anakuonyesha kwamba sasa hivi mimi ni mtu bora, sio yule wa zamani ambaye ulikuwa unamjua. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba huyo mtu amekumiss na pia anahitaji urudi katika maisha yake. Sasa kazi kwako kufanya maamuzi. Dalili ya tano kwamba ex wako amekumiss na anataka mrudiane, utaona anaanza kuongelea maisha ya baadaye na wewe, yani future. Hapa utaanza kuona popote pale mtakapokutana na ex wako au hata mkizungumza kwenye simu au kuchati, anaanza kuongelea yale mambo ya baadaye. Kwa mfano, anaweza kukwambia, natamani na sisi tungekuwa na watoto kama hao, au natamani na sisi tungejenga nyumba yetu iwe kama hiyo. Au anaweza akawa anakuuliza mipango yako ya kimaisha ya baadaye, kwamba labda una plan nini, ukimaliza kusoma unataka kufanya nini, au biashara yako una malengo gani na hiyo biashara yako unataka iweje. Yani ili mradi tu inakuwa ni vijimaswali ambavyo vinahusiana na maisha ya baadaye. Sasa utakapoona hivyo kwa ex wako anakuambia vitu kama hivyo, jua kabisa kwamba huyo amekumiss na anakuhitaji mrudiane.
Dalili nyingine, utamuona anaanza kuongelea mambo yaliyosababisha mkaachana. Kama yeye ndiye aliyesababisha mkaachana, pengine labda alikusaliti akakuacha, au alikusaliti alafu wewe ukamwacha. Anaweza kuongelea yale makosa katika namna ya kuonesha kwamba anajutia na sasa ameshajirekebisha. Na kama ni kwa ishu ya usaliti, yani alikuwa na mtu mwingine, anaweza akaja na vithibitisho kuthibitishia kwamba ameshaachana na yule mtu na hakuna chochote kinachoendelea. Na kama wewe ndo ulikuwa chanzo cha kuvunjika kwa mahusiano hayo, anaweza kuja kwa staili ya kutaka kupeleleza kwamba kwa nini ulifanya vile. Yaani utashangaa tu mtu anaanza anakuhoji maswali. Hivi kwa nini siku ile ulinijibu vile? Kwa nini siku ile ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi? Hiyo ni ishara tosha kwamba anahitaji suluhu, anahitaji mmalizane matatizo yenu muweze kuendelea na mambo mengine. Dalili ya tano, anakuwa haweki wazi mahusiano yake ya sasa, hata kama tayari alisha move on. Ukiona ex anakuja kwako na anataka mrudiane, alafu anakuambia lakini tayari nina mtu wangu fulani fulani fulani, ila mimi nakupenda zaidi wewe. Huo ni uongo. Tena wengine unakuta tayari walishaoa na kuolewa, alafu anarudi kwa ex wake anamwambia, yani najuta hata kwa nini nilifunga ndoa, mimi nakupenda zaidi wewe. Naomba tu nikwambie ndugu yangu, huo ni uongo. Na kama ni wewe ndio unaambiwa hivyo, jua kabisa kwamba huo ni uongo. Ex kama amekumiss na anataka kurudiana na wewe kikweli kweli, kamwe hawezi kukuweka wazi mahusiano yake. Atakachokifanya, atafanya jitihada za kurudiana na wewe, kisha atavunja yale mahusiano yake aliyoyaanzisha huku mbeleni kimya kimya bila kukuambia, kwa sababu anajua akikuambia unaweza ukagairi, na yeye lengo lake ni kuwa na wewe. Kwa hiyo ex aliyekumisi kamwe hawezi kukufungukia mahusiano yake mapya aliyoyaanzisha baada ya nyie kuachana. Yaani ataendelea kukwambia siku zote kwamba yeye yupo single na tangu mwachane hajawahi kuwa na mtu yoyote yule. Na kama alikuchiti atakwambia kabisa, yule niliyekuchiti naye tayari tumeshaachana na hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo hii dalili ya tano naomba wengi muielewe vizuri sana, msije mkaitafsiri tofauti. Kuwa makini sana na ex ambaye anataka mrudiane. Mara nyingi anakuwa hajabadilika, bali anajaribu kukuingiza katika mtego ili umpe nafasi nyingine. Watu wengi wameingia katika mtego huu na kuishia kujuta.